Nasema hivi, humu ndani utaondoka.
Siondoki kwenda kokote pale.
Tamara, nitakufumua fumua ujue. Hivi wewe ni mwanamke gani usiyekuwa na heshima kwangu? Na bado tena unadiriki kunipanda kichwani. Tamara, ondoka ndani ya chumba changu.
He, naona unajisaulisha sasa. Au ndo tuseme unajizima data. Sasa ngoja mimi nikuashie ili notrek isome vizuri. Usisahau katika hiki chumba kwamba kodi tulilipa wote, wewe nusu na mimi nusu. Kitanda na godoro, wewe nusu na mimi nusu. Upo baba? Humu ndani kilichokuwa chako labda ni zile nguo zako na si kingine.
Tamara, nimekwambia ondoka.
Siondoki.
Tamara, nimekwambia ondoka.
Siondoki.
Nimekwambia ondoka.
Siondoki.
Za saizi.
Salama tu.
Ina maana nyinyi amchoki kutupigia makelele kila siku ni nyinyi. Kwa nini ambadiliki? Hapa kilicholeta jambo hilo, jambo moja. Tumechoka na makelele yenu, na mkiendelea tutamwambia baba mwenye nyumba. Mtugie raha wenzenu. Yaani hatukai tukawaza vimikeka vyetu tukavitazama kwa raha. Hatufikirie hata michepuko yetu, tukae tunawasikiliza nyinyi tu kila siku. Tumewachoka. Leo ni mara ya mwisho, na ikitokea imejirudia itafika kwa mwenye nyumba. Wanaoogopa ni hao wapangaji wengine, ila sio mimi. Hiyo ndo taarifa hiyo.
Umeona unavyonitia hela kwa majirani zangu? Tamara, mimi na wewe kila kitu kimekuisha. Tumeachana. Jua time zako na mimi nijue time zangu. Tusifuatiliane kuanzia sasa.
Ndio tumeachana. Kwani alokuambia anakutaka wewe nani? Wewe endelea kuzijua time zako na mimi nizijue zangu.
Sawa.
Sawa ndio, ila katika hiki chumba siondoki.
Tutaona.
Taona.
Sawa.
Sawa.
Jamani, mimi nimewaita hapa kwa niaba ya kusuluhisha mgogoro wenu ambao umekuwa ukiendelea kila siku. Maana sisi tumechoka makelele yenu. Mtaa mzima vurugu ni nini ni nini tu. Na ikizingatia nyinyi tayari mmeshaachana. Sasa kwa nini msiuze hivyo vitu ambavyo kila siku vinawafanya mpigize kelele na mwasumbue watu ili kila mmoja akaendelea na maisha yake?
Mwenyekiti, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Kwenye kile chumba hakiuzwi kitu babangu. Yaani mimi hapa nipo radhi kumpa huyu pesa akanunue vitu vingine, lakini sio yeye aondoke na vitu vilivyokuwa ndani ya chumba changu.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nikanunue vitu feki, wewe baki na vitu original, inahusu? Yaani pale sitoki. Labda utoke wewe uniache mimi katika kile chumba. Maana vitu tulinunua wote.
Tulia wewe. Tunaongea hapa watoto wa kiume. Wewe mtoto wa kike unatafuta nini kwenye maongezi yetu? Muone kwanza, kwa umekaa kona ya kitanda.
Heri ya mimi mwenye komwe kama kona ya kitanda kuliko wewe mwenye kichwa kama katapila.
Tamara, nitakufumua fumua sasa hivi hapa. Mwenyekiti, si unamuona huyu?
Mimi nimewaita hapa ili mnisikilize. Sijawaita hapa ili kuja kutunishiana misuli, kuonekana nani mbabe, nani anajua kuongea sana, nani anajua kuchamba sana.
Mwenyekiti, mimi nakusikiliza sana babangu. Nasikia maongezi yako yote vizuri kabisa kwa umaridadi. Lakini shida ipo kwenye hichi kiumbe kilichopewa tunda na nyoka kwenye bustani ya Eden. Kina ngebe. Kina ngebe mwenyekiti, usinione na konda navumilia mengi. Oho. Tuendelee mwenyekiti, mimi nakusikiliza.
Sasa sikiliza. Naomba mnielewe. Hapa mnatakiwa mfanye jambo ambalo ni la msingi sana. Gawaneni vile vitu kwa amani tu. Au mmoja akubali kuchukua pesa, amwachie mwingine. Kwani kile chumba kina nini?
Mwenyekiti, shida sio chumba, shida ni vitu vilivyokuwepo ndani ya chumba. Huyu kwa nini asiondoke aniache mimi nikae kwenye kile chumba? Yeye anang'ang'ania nini? Wewe kuondoka unaona nini?
Kwani wewe ukiondoka unaonaje? Si uondoke wewe?
Alafu usinijibu wewe.
Na kujibu.
Usinijibu, nitakufumua fumua ujue.
Jaribu.
Jamani.
Nyinyi mna shida gani? Yeye mimi niwasikilize nyinyi au nyinyi ndio mnisikilize mimi? Mbona mnakuwa mko hivyo? Hebu wewe mwangalie. Wewe Maganga mwangalie.
Mwenyekiti bwana, mimi hichi kituko nakiangalia nakipeleka wapi? Cha nini mimi nikiangalia kituko hichi?
Sasa Maganga, hivi wewe ndio mwenyekiti hapa au mimi ndio mwenyekiti? Mimi nakwambia mwangalie huyu. Sasa mbona nikiwaangalia nyinyi macho yenu kama bado anapendana au mnaoneana wivu ndio maana kila mmoja sitaki kutoka mle, mimi sitaki kutoka mle. Kwa hiyo nyinyi wote mmegoma kuuza vitu na kung'ang'ania kuishi kwenye kile chumba, si ndio?
Ndio.
We vipi? Mbona shobo? Mbona unapenda kunifuatisha fuatisha kila anachokiongea?
Nikuulize wewe, mtoto wa kiume unaifuatisha watoto wa kike. Vipi mwenzetu nini?
Mwenzenu huko umenikosa huko. Aka siko upande huo, nipo zangu mbali kabisa.
Nimekukosa eh?
Ah.
Sasa sikiliza. Mimi natoa maamuzi kama mwenyekiti ambayo nimechaguliwa kusimamia amani kwenye huu mtaa. Msilete dharau. Hii ni nembo ya Tanzania. Hii ni bendera ya nchi yangu. Mimi hapa namwakilisha Mheshimiwa Rais. Mimi ni mlinzi wa amani kwenye eneo langu. Sasa sikiliza, maamuzi ni haya. Nyote mtaendelea kuishi mle ndani. Wewe Maganga utaishi mle ndani na utakuwa na uhuru wa kutumia kile chumba ipasavyo na vitu vyote viko mle ndani. Na wewe Tamara pia hivyo hivyo. Kila mmoja ana uhuru wa kutumia vile vitu mle ndani. Na isitokee mtu kumpangia mtu matumizi ya kile chumba na vile vitu mle ndani. Kila mmoja awe na uhuru wa kufanya kile anachojisikia. Kama mtaendelea kukeuka, na waahidi kinachofuatia ni kuwapeleka wote polisi, kwa sababu huu ni uvunjifu wa amani katika mtaa wetu. Tumewachoka.
Ama kweli wanaume wote ni mbwa, na sio umbwa tu, ni jibwa la magereza. Likitumwa kung'ata linang'ata hata mtu asiokuwa na hatia. Yaani shoga yangu, mwanaume kuhangaika naye kote kule, leo hii anakuambia mwachane.
Tena sio kuniacha tu, anadai nitoke katika kile chumba na nimwachie kila kitu.
Na wewe umechukua maamuzi gani?
Uamuzi wangu sitoki na simwachii chochote, maana kila kitu mle tulikitafuta wote.
Simamia huo huo uamuzi shoga yangu, tena shikilia. Wanaume wao tukiwachekea watatuingia sana. Umeona mimi mwenzako, ndio maana niko single, sitaki kabisa habari za mapenzi, pasua kichwa. Alafu nimekumbuka kitu shoga yangu, kwa nini usimwekee sumu?
Nimwekee sumu?
Eh, vipi, mbona umeshtuka? Bado unampenda nini? Kuna mtu huyo anauza sumu, ukimwekea kwenye chakula au kwenye chai anakufa kidogo kidogo, hamna hata mtu anayejua kama wewe ndio ulomuua.
Kwa amani tuachane, bila lawama wala chuki. Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake. Nikikumbuka sauti yako na tabasamu bila machungu.
Tulijaribu kuvumilia, tukatulia kimya, lakini kimya kilikuwa kelele ndani ya roho. Mapenzi hayafungwi kwa nguvu wala kwa kumbukumbu, na kuendelea kwa nguvu ni kutesa nafsi mbili. Tulijaribu kuvumilia, tukatulia kimya.
Hesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake. Nikikumbuka sauti yako na tabasamu bila machungu. Si kwamba sikupenda au sijali sasa,
Tamara, Tamara, Tamara.
Tamara, Tamara, Tamara nini? Una shida gani kwani?
Mbona wewe mimi nitakuwa na shida na wewe? Sina shida yoyote na wewe. Toka nje mimi nivae.
Sitoki. Kwani umesahau mwenyekiti alizungumza nini? Hiki chumba kila mtu ana haki nacho. Hivyo ukitaka vaa, utaki nenda huko na hilo toleo lako.
Sasa wewe unafikiri mimi navaaje wakati mimi na wewe tumeshaachana? Unataka kuona nini kwenye mwili wangu?
Aha. Eti toka nje mimi nivae. Sasa cha ajabu kipi? Wewe ukitaka vaa, utaki toka nje na toleo lako.
Ama kweli maneno ya wahenga huwaga hayakosei. Walishasemaga mtu akikaribia kufa anakuwaga na vurugu. Sasa hizi si dalili za kifo hizi. Yaani unataka hapo nikuguse kidogo tu ufe niweze kupata kesi niweze kwenda jela.
Eti wahenga walishasema mtu sasa kama wewe kidume sogea. Si ulishasemaga kwamba tutagawana majengo ya serikali? Sogea sasa, leo ndo tutagawana.
Ili ukimbilie kwenye haki za kina mama eh? Sawa. Nitajua mimi kwenda kuvaa nguo naenda kuvaa wapi.
Nenda babu we.
Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki.
Choshana tu.
Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake. Nikikumbuka sauti yako na tabasamu bila machungu.
Tulijaribu kuvumilia, tukatulia kimya, lakini kimya
We Maganga,
Shida yako nini?
unaenda wapi?
Wewe unataka kujua mimi ninapokwenda wewe nakuhusu nini? Mimi nawe tumeshaachana. Kila mtu anadili na mambo yake. Wewe unataka kujua nini kutoka kwangu? Safari yangu inakuhusu nini huko mimi ninapokwenda?
Muone kwanza. Na ungekuwa mzuri wewe. Mbona tungepata tabu hapa duniani, watu wasingepumua. Mtazame kwanza. Maana kata jila lofilisika.
lakini upepo umegeuka, hatusikilizani tena. Sauti zako si faraja,
Tajiri aliofilisika sio? Waendelea kulingalinga wenzako wananitaka.
Ha, sasa kutake nani wewe kituko cha dunia? Alafu usifikiri hivi ninavyokuuliza uliza kwa sababu nakutaka, sikutaki. Nakuuliza tu kwa sababu ya usalama wako.
Usalama wangu kwa maana umekuwa usalama wa taifa sasa hivi unachunguza mambo ya watu kutaka kujua watu wanakwenda wapi. Nisikilize kitu kimoja. Mimi mwenyewe ninavyoongea na wewe usifikiri kama labda nakupenda sana au labda nina nia na mazumuni ya kutaka kukurudia. Bibi hilo sahau. Pumu kapumulie chooni. Mimi mpango kukurudia wewe sina. Sasa hivi naenda kudili na watoto wa 2000. Watoto wadogo ncha kali. Ushanielewa? Sio wewe mwenzangu na mimi mbele mbigili nyuma kokoto. Mpango huo sina. Naomba uniache. Niko kwenye mambo yangu, nipo kwenye mission impossible.
Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki.
Ha? Ananiambiaje huyu? Mbele mbigili nyuma kokoto.
Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana.
Subiri namfuata huko huko.
Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake. Nikikumbuka sauti yako na tabasamu bila machungu.
tulijaribu kuvumilia, tukatulia
Bwana Maganga, ndugu yangu, nilikuwa nakutafuta, sema ndo mizunguko tu, nkaa sikuoni ndugu yangu.
Naam ndugu. Mimi nipo ndugu yangu. Na kama unavyojua mjini hapa mambo yamekuwa ni mengi sana alafu muda mchache. Lete kaifa shekh.
Unajua ndugu yangu, kwenye hii dunia mtu atakunyima chakula lakini sio maneno. Kuna kijiumbea kidogo nilikipata, ila acha nikupe, acha nikudambulie. Yeah. Ndugu yangu, nimesikia umeachana na yule binti, ila cha ajabu na cha kushangaza bado mnaendelea kukaa chumba kimoja. Sasa ndugu yangu, mimi ninachoona bora umwachie vile vitu, we bado una nguvu, bado mwanaume, bado shababi Maganga. We mwachie vile vitu, we uende sehemu nyingine utafute Maganga.
Kwa hiyo Kicheko, wewe unataka kuniambia katika mji hauna jambo lolote lile la kulifuatilia zaidi tu ya kuchunguza mambo ya watu?
Nehi nehi nehi.
Wewe habari zangu mimi zinakuhusu nini? Umbea uliopata sio umbea, ni ukweli. Mimi yule mwanamke nimeachana naye na sina time naye. Sina muda huo, sina wa kukaa vipembeni kumjadili mtu. Mimi sina. Sijui umenielewa? Lakini vile vitu mimi siwezi kumwachia. Na siwezi kumwachia kwa sababu vile vitu nimetafuta kwa nguvu yangu mimi mwenyewe. As a man, mwenyewe nimetafuta kwa nguvu zangu. Alafu nimwachie mtoto wa kike kirahisi rahisi tu. Wewe ulisikia wapi?
Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Mbaya eh? Ipo siku moja itakuwa nzuri.
Bwana Maganga. Mimi ndugu yangu sikushauri hivi kwa ubaya, na kushauri kwa wema kabisa. Ona misuli misuli ipo. We mwanaume wa nguvu, mwanaume shababi, ya nini ukae na mwanamke geto moja? Tafuta vyako baba, miwani, Maganga.
Yaani unajua mimi nilivyokuwa najua labda ngozi yako ilivyokuwa nyeusi utakuwa muelewa. Lakini ngozi yako nyeusi na wewe sio muelewa, na ndio maana ngozi yako hata mkorogo haitaki. Kicheko, naomba niache. Hilo jambo la ushauri na saa peleka angaza. Sijui umenielewa? Chonde chonde niache, usije kukurupua mashetani yangu Kicheko.
Ibilisi alinipanda za ningefanya nini?
Kakupanda ibilisi eh? Tutamshusha siku moja.
Ila fanya hivyo bwana.
Kicheko, nimekwambia hili jambo achana nalo na kuheshimu ujue.
Unajua mimi nakuelewa sana. Yaani hizi wewe ulivyokuwa mzuri, sura yako, shepu yako unanifanya nakosa sana usingizi. Nakupenda mama. Naomba basi unipe hata nafasi kidogo ya kukaribia katika moyo wako. Sioni kama kuna ubaya nikiwa na wewe lakini nakupenda.
Sawa, hilo halina shida kwangu, lakini ningependa tutafute sehemu tukae tuzungumze.
Sawa.
Habari yako kaka?
Fresh. Ndio hivyo mama. Vipi? Unamfahamu?
Achana naye, ni kijana tu wa mtaani hapa.
Sawa. Basi kama umelipitisha ile siku ya kuonana.
Kaka. Samahani ndugu yangu, nakuomba mara moja tu.
Mimi?
Wewe hapo mara moja tu nakuomba ndugu yangu. Samahani sana ndugu yangu. Mimi nimekuita hapa kuna jambo moja tu nataka tuongee. Mimi naelewa mazingira fulani kama yule mtoto mzuri pale umekaa unaimba unaimbisha. Umeona mtoto mzuri mashallah ameumbika yuko vizuri kabisa. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto mzuri kweli. Na unavyomuona wewe mwenyewe midenda imekuchomoka namna hii, mimate imekutoka kwa nguvu kabisa. Lakini nikwambie tu kweli. Pale UTI zimelala, gono limelala, kaswende kwa mbali linakuja. Kwa hiyo basi kuwa makini ndugu yangu. Kama ni vipi ukitaka kupita, hakikisha una mpira. Kama mpira hauna, tutakukuta Muhimbili. Sijui umenielewa ndugu yangu?
Sawa, nimekuelewa. Wewe una uhakika ni huyu huyu?
Kaka, hapa TBC ukweli na uhakika. Ninachokwambia ni kitu ambacho nina uhakika nacho. Alafu pia jambo lingine sasa, huyu binti tabia yake kuchukua nyota za watu. Kwa hiyo kama kinyota chako cha kupendwa pendwa hivi, mwisho wa siku utajikuta unachukiwa. Alafu tabia nyingine sasa, na tabia ya kuweka vidawa vyake vya usingizi kwenye kinywaji. Ukimchukua tu asubuhi kuna mawili tukukuta kwenye msingi au miradi yayo unatafutwa kwa umepotea. Sijui umenielewa kaka?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, ila hakikisha unahudhuria sana vikao vyetu vya wanaume. Mimi mwenzako nakaa siti ya mbele nikifika.
We kaka, sasa mbona unaondoka tujamalizana hapa?
Tumalize nini? Nisikize kaba wewe. Usinijue tusijuane. Fanya mambo yako.
Sasa mimi nimefanya nini? Na mimi hapa nimepita, wewe ndio umenisimamisha na ukanitongoza. Wewe kahaba unatoka wapi? Au kahaba wangu nimefanya nini?
Mnoka UTI mkubwa wewe. Kipeleke huko.
Maganga, umemwambia nini yule kaka?
Wewe unataka kujua anakuhusu nini? Sisi kama wanaume tulikuwa tunaongea maongezi yetu ya kikao cha mwisho jinsi kilivyokuwa. Wewe anakuhusu?
Sipo kwenye utani wala masiala na kuzingua sasa hivi. Inawezekana mimi nikute na mtu hapa nimesimama naye naongea naye vizuri tu, wewe uniharibie. Hujui kama nilikuwa nishapata danga nataka nikalidangue mimi.
Unaona kwanza pata danga nende ngalidangue. Huo wote ni uvivu tu kwenda kufuata batiki Karume uondoka uze, unaamua kugeuza mwili wako mtaji. Jiandae kufungwa Pampers nakwambia.
Koma, Pampers itafungwa baba yako. Maganga, naomba uniambie yule kaka pale ulimwambia nini?
I say, nimekwambia niachie.
Sikuachii.
Niachie.
Sikuachii.
Na kupiga kichwa cha Van Damme kwenye double impact sasa hivi hapa TV inazimika.
Jaribu.
Niache nakwambia.
Sikuachi. Maana haiwezekani mimi nikute na danga langu uniharibie afu nikuchekee tu.
Yaani wewe sasa hivi tena unafikia hatua unawaza madanga. Nikushauri tu kitu kimoja. Hivi ungechukua beseni lako la ndizi, eh? Alafu pia unakatakata na vipande pande vya nazi pamoja na karanga kwa mbali, unaenda kuuza barabarani. Sasa hivi si ungekuwa ushapata bwana dereva wa malori we? Na ungepata bwana dereva wa malori ungeenjoy. Sasa hivi safari ingekuwa Kongo, unakwenda na kurudi kuliko kuwaza madanga.
Utajua wewe. Nataka uniambie yule kaka pale ulimwambia nini?
Umbea umetaradadi. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Kicheko, afadhali umefika. Shika hii simu. Rekodi. Maana hawa wakienda kwenye haki zao za kina mama huko wana kawaida ya kulalamika, wanaonewa, wanaonewa. Sasa hapa nataka serikali ione kati ya mimi naye mgomvi nani. Rekodi tu.
Ugomvi upi? Hivi mimi nani aloanza ugomvi?
Sasa mimi ugomvi gani ambao unasema?
Wewe umenikuta hapa naongea. Umejipitisha pitisha tu umekuja umemuita mtu unaanza kumwambia vitu vyake mara mtu huyo anaondoka. Umemwambia nini?
Jamani, jamani, tafadhalini naombeni mnisikilize naibu spika, nataka kuongea jambo langu. Jamani, kwa nini msiachane kistaarabu? Lakini sio hivi maugomvi ugomvi, mnakunjana, inakuwa sio vizuri, inakuwa dhambi, haipendezi.
Alafu wewe mbona kama ibilisi sana? Unapenda sana watu waachane achane. Hebu lete kwanza simu. Ha! Lione. Lilikuwa lishaanza kurekodi tena liko live TikTok.
Sasa umjui huyu kwa umbea?
Ibilisi alinipanda za ningefanya nini? Hiyo ni kwa sababu umbea upo mdomoni. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Eh, alikupanda eh. Pita hapa ondoka. Pita uondoke.
Kimewaramba.
Watu wengine bwana sijui wapoje.
Sio watu wengine. Nataka uniambie yule kaka ulimwambia nini?
Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki, tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake.
Habari zenu?
Ah, salamu mwenyekiti.
Naona sasa hivi upendo na taradadi.
Siku moja moja sio mbaya mwenyekiti, yaani ndivyo hivyo, taratibu taratibu kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa kabisa. Mimi hicho ndio kitu ambacho nakipenda sana. Amani itawale kati yenu. Sababu hata mkiangalia mnaendana kabisa.
Mwenyekiti, hivi unaenda hivi au unaenda huko?
Mimi nilikuwa naenda huko.
Basi naomba tuongozane, kuna kitu kidogo nataka tuzungumze.
Hamna shida.
Mpenzi wangu Nibra, jana mazumuni kukuita hapa, kuna jambo gumu sana nataka kukuambia.
Ni jambo gani hilo?
Nibra, mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Tete, mbona ni mapema sana kiasi hicho?
Sio mapema mpenzi wangu, sasa ningemwambia nani mwingine zaidi yako? Kama unavyojua wazazi wangu ni wakali sana, na nimefikiria nimeona bora nikwambie. Au unataka niitoe hii mimba?
Hapana, sihitaji iwe hivyo. Tete, wewe ni mpenzi wangu na nakupenda sana, lakini pia sio kama sijafurahi wewe kuwa na ujauzito. Hicho ni kiumbe changu Tete, huwezi kufikiria kukitoa hata siku moja. Labda nikuulize kitu kimoja, wewe unatakaje?
Mimi nataka tuilee hii mimba.
Sawa, mimi nimekubali, nitafanya hivyo kama unavyotaka.
Nimeziona picha zako ni nzuri na nimezipenda. Nahitaji unipige hivyo hivyo.
Usijali, hizi ni kazi zetu. Utapata picha kali na nzuri. Alafu kuhusiana na habari ya kutafuta location ya kupigia picha nini, wewe usihofu, niachie mimi. Sio, umenielewa?
Sawa, maana birthday yangu mimi ni kesho. Hivyo nazihitaji kwa haraka ili niwapatie marafiki zangu waweze kuniwish. Kwa hiyo nazihitaji kwa wakati.
Wewe hilo wala usihofu. Na kikubwa zaidi tuzingatie tu muda mzuri wa kupiga picha. Lakini pia niko naomba unipatie namba yako ili muda ukifika nikupigie simu mimi mwenyewe twende tukafanya hiyo kazi.
Habari yako dada?
Nani yule?
Yule mtu.
Nini?
Nimekwambia hivi yule mtu usikii au makusudi?
Sawa. Yule mtu amekuja kufuata nini hapa?
Wewe mbona unavuka mipaka yako wewe? Unaniuliza tena yule amefuata nini wewe na kuhusu nini?
Afu sikia, usifikiri hivi ninavyokuuliza ukadhani nakufuatilia sana. Ni vile tu nimekuuliza ili nijue yule ni nani. Usije kuwa umeleta mwizi hapa, mje kuangalia vitu vya ndani muuze na uame kimya kimya.
Hivi kwa wewe unavyojiangalia hapa na ule mtoto mzuri aliotoka hapa, mkisema mpita barabarani, nani anaonekana na sura ya wizi kama sio wewe?
Maganga, unaniambiaje? Mimi na sura ya wizi?
Mimi nimesema kwa mfano. Hilo swala la sura ya wizi unasema wewe mwenyewe.
Naona unavuka mipaka sasa Maganga, si ndio?
Utajua wewe mwenyewe, amezidi amepungua, mimi sijali. Do your life.
Hii kweli ni kubwa kuliko. Lakini pole sana ndugu yangu. Unajua hizi ndio faida za kucheza mechi bila kuvaa soksi. Sasa kwani wao hawakujua kwamba ukimwaga mbegu kwenye udongo wenye rutuba kwamba zitaota?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Mimi hata sielewi. Maana hali yangu ya maisha yenyewe naijua mwenyewe sasa hivi. Yaani kuna wakati mpaka nachanganyikiwa. Sijui hata nifanyaje.
Ni kweli. Maana mi hali yako ya maisha naiona kabisa kweli ni ngumu ngumu, hatari, sijapata kuona. Kama shetani ana maisha magumu hivi ningesema shetani ndio wewe sasa. Kwa sasa hivi. Kwani amekwambia na miezi mingapi?
Ah, ina mwezi mmoja kwa sasa.
Kamwezi kamoja. Ya, lakini bado na muda wa kujipanga hapa. Yaani kabisa ukikaza napiga madili hapa na pale, unatafuta hela na make hivyo mdogo mdogo. Ina imani mbona itakaa sawa? Eh? Bado muda unao Nibla. Jitafute, jitafute, wekeza. Vitu vidogo. Umepata shilingi ngapi? 2000 weka. Umepata shilingi ngapi? Weka. Muda bado upo ndugu yangu. Tena kama ikipendeza tengeneza kibubu. Lakini hapo kwenye kibubu kama kikikutwa na tundula, ndugu yangu ukuti kitu. Yaani ukuti kitu. Labda ufungue akaunti ya benki. Lakini na akaunti ya benki yenyewe sijui naenda kuweka jelo, sijajua. Lakini wewe jaribu namna yoyote ile ili mradi uhifadhi pesa. Kinachotakiwa ni hela ihifadhiwe. Jaribu namna yoyote.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Naona ndugu yangu umekonda, yani umekonda haswa, umekuwa kama ndama aliyekosa maziwa mama yake. Alafu ukizingatia ndio kwanza ujauzito na mwezi mmoja. Je, ukiwa na miezi 7 tutakufunga gunia la mchanga au ile mradi usiende na upepo? Au utaomba kama yule dogo, afande nilegezee kamba.
Mchina, unajua huo ndio ujinga wako. Utakuta tunaongea mada vizuri tu, lakini mwishoni lazima utaharibu. Mchina, mimi nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana ndugu yangu. Na nakusikiliza kwa sababu ni mshikaji wangu na nakuheshimu sana. Na ushauri wako nausikiliza kwa sababu tu nimekushiba kinoma yani. Sasa huko nakuelekea ni kubaya. Nakwambia tuendelee kuheshimiana hivi. Lakini upuuzi wako ambao unaongea sasa hivi hapa mimi sijaupenda. Sawa? Yaani kama una cha kuongea basi clash tuangalie mambo mengine yanaendaje ndugu yangu. Mimi siko sawa, nitakuja nikuzingue.
Sasa Nibla unaenda wapi ndugu yangu? Sijamaliza kukushauri. Mimi kukutania kidogo tutaushakasirika ndugu yangu. Mimi bado nakushauri ndugu yangu, njoo. Au ndo kisilani cha mimba ya shemeji imekukuta wewe? Maana mwisho wa siku wewe unaweza ukatuambia paka daa nzima inanuka sasa. Na usiende na tema tema mate huko.
Hivi Tamara mdogo wangu, maisha ya mpaka lini? Kila siku nikija naishia nje. Umelizika naye maisha?
Dada, taratibu uko ndani humo.
Shemeji huyo?
Ah, shemeji.
Vipi, umekuja muda mrefu sana?
Ah, nimekuja muda sana. Mzima shemeji yangu?
Ah, mzima.
Mambo yanaenda?
Ah, Mungu anasaidia. Ah, sasa na kwa bahati nzuri au mbaya umenikuta mimi ndo naenda kwenye pilika zangu hivyo, ila tutaonana shemeji yangu.
Sawa shemeji yangu, hakuna shida.
Yaani najua umekuja shemeji yangu siku mbaya. Kaumeme kamekatika afu friji lenyewe bovu. Sijui kasoda utakipata wapi hapo.
Shemeji yangu na mambo, wala usijali hapa kwangu. Nikija najisevia kitu ninachokitaka, kuwa na amani.
Basi sawa shemeji yangu. Oya, mimi natoka mara moja.
Lakini upepo umegeuka, hatusikilizani tena.
Kwaheri shemeji.
Sauti zako si faraja, nami pia si wako kama jana.
Kwa amani tuachane bila lawama
Kuna mwangalia mwenzio hivyo.
Hamna dada.
wala chuki.
Mimi naondoka na maongezi marefu sana na wewe, naomba unisindikize ili tuongee.
Sasa tuongee hapa hapa tu.
Tamara, mbona unapenda kuwa mbishi? Nimekuambia nisindikize, nina maongezi marefu na wewe. Wewe unaelewa basi mdogo wangu. Yaani wewe kila kitu mbishi. Mara kadha baba amekuwa akikuita nyumbani, lakini hutaki kwenda. Pia lazima tutambue pale ni kwetu. Tupende tusipende, lazima tutarudi. Iwe kwa uzima au kwa maradhi.
Dada, sio kwamba sipendi kwenda nyumbani. Na hata wewe unajua ni sababu ipi inanifanya nisifike nyumbani kwa sasa.
Hivi unadhani kuna mzazi ambaye anapenda kuona mtoto wake kwenye njia ambazo sio sahihi. Na lazima utambue, wanasema kwa ajili ya manufaa yetu sisi na sio kwa manufaa yao.
Ni kweli, lakini mimi kwa sasa ni mtu mzima, nina maamuzi yangu pia. Au nafikiri ni sawa kupangiwa kila kitu?
Ikiwa kama kina faida kwako, basi ni sawa kuchaguliwa. Na pia fikiria sana safari yako ya kesho na sio furaha ya leo. Mimi nimekuja kukwambia tu, baba anakuita nyumbani, ana maongezi na wewe.
Sawa, nitakuja, lakini sio leo wala kesho.
Tamara, usijifanye unajua wakati hujui. Usijifanye una kiburi. Haya niliyokuambia yatie akilini.
Kinasa mangatu tulijenga kwa mioyo, kicheko kilikuwa chetu hadi usiku wa giza, lakini upepo umegeuka, hatusikilizani tena. Sauti zako si faraja, nami pia si wako kama jana.
Basi mimi niache niende, nimeshapajua hapa, utanichoka tu.
Sawa, karibu tena.
Ah? Naona umeamua kufanya usajili mpya kwenye kiwanja kile kile tulichokuwa tunacheza mimi na wewe, si ndio?
Aswa, tena kwa sasa hivi nahitaji kuwa na timu ya maana tena yenye kunifurahisha na sio kunichosha. Vipi, imekuuma nini?
Inaniuma kitu gani wakati ligi nimeanzisha mimi mwenyewe? Uamuzi ni wangu kama dabi inarudiwa au hairudiwi.
Sasa mimi ndo mmiliki wa hizo timu, niamue kama irudiwe au isirudiwe. Kazi kwako bodi ya ligi.
Bodi ya ligi ya nyoko. Alafu unajua usijitoe ufahamu wewe. Na kuonaona sana. Hichi chumba sio cha kwako peke yako. Na kila mtu ana maamuzi nacho. Lakini maamuzi ya kuleta watu wasioeleweka humu ndani tutakuja kuzinguana ujue. Kuna vitu vyenye thamani kubwa sana humu ndani Tamara. Vikija kuibiwa utanijua vizuri upande wangu wa pili na kuaga nani. Sijui umenielewa?
Bwana wewe, kwa vitu gani haswa? Iko kibegi chako cha nguo, kilaptop na iko kikamera chako ndio niweke milo juu kana kula tambi. Hivi kwa mfano, wakisemekana wenye vitu watoke mbele na utatoka kweli?
Tamara, hizo dharau hizo. Hizo unazoleta wewe dharau. Nitakufumua fumua nikupasue sura yako hiyo.
Eti nitakuja nikuharibu hiyo sura yako. Hebu jaribu uone.
Mwenyezi Mungu we, naomba uniepushe na kikombe hichi kisije kupasuka kwenye mikono yangu. Hivi kipindi na kutongoza mbwa wewe, mimi nilikuwa kipofu au?
Mimi mwenyewe najiuliza, hivi mpaka nakukubalia wewe nilikuwa usingizini au?
Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki, tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana.
Alafu udugu, nimekumbuka kitu. Kumbuka kuoga unapotoka kwenye mechi.
Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake. Nikikumbuka sauti yako na tabasamu bila machungu.
Tulijaribu.
Unajua kaka, mimi kinachoniumiza mwanzoni, huyu mwanamke hakuwa hivi. Alikuwa anaonesha kunijali, kunithamini, kunipenda. Lakini sasa hivi ni amebadilika kabisa. Ugomvi, malumbano imekuwa ni kama jadi kwetu. Yaani kitu kingine nawaza, kwa nini haioni thamani yangu?
Kuna wakati unajua naumia sana unavyokuwa unanipa malalamiko yako ya mahusiano yako. Unajua kila mmoja anakuwa na mapokezi yake katika kuomba ushauri juu ya mahusiano. Mara nyingi mimi huwa sipendi kumshauri mtu katika swala la mahusiano, kwa sababu wewe mwenyewe binafsi nimeisha kushauri sana kuhusu yule binti. Nimeongea na wewe vikubwa, nimeongea na wewe sana, lakini hukutaka kunielewa, na mimi nikakuacha tu uendelee na maisha yako, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kuchagua, na wewe ulishamchagua yule mwanamke, wala sijui kiasi gani wewe unampenda na yeye sijui kiasi gani anakupenda. Lakini nikwambie kitu ndugu yangu, siku zote mwanamke akipenda huiona thamani ya mwanaume, ila wewe hapo ulipo kwa sasa unailazimisha thamani yako ionekane kwa yule mwanamke, kitu ambacho si kweli. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya limau, chungwa, hata ndimu pia, japokuwa vyote vina ugwadu. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo katika swala hilo la mahusiano, mimi nikuachie wewe mwenyewe, utakuwa mwamuzi. Wewe ndo unaweza kuona maumivu kiasi gani ambayo unayapata ukimwacha au ukiendelea naye utakuwaje. Wewe ndo unajua. Kama utamwacha, basi wewe ndo utajua maumivu kiasi gani ambayo unayapata, na kama utaendelea naye utajua pia maumivu kiasi gani ya madhila ambayo anayokupa katika maisha yako.
Unajua kiukweli najitahidi kufanya hata uamuzi wa kutaka kuachana naye, lakini bado nafsi yangu inasita, na inasita kwa sababu nitawezaje kuanzisha mahusiano na mtu mwingine kulingana na hali ya mazoea yaliyopo kati yangu mimi na yeye. Hicho ndicho kinachoniumiza.
Hayo mazoea sasa, ukizungumzia mazoea unazungumzia kitu kikubwa sana, kitu ambacho kila mmoja ana tafsiri tofauti. Unajua mazoea ndo kitu ambacho kinawafanya watu wengi mpaka wanafanya maamuzi magumu. Wengine wanajiua, wengine wanamhukumu mtu vitu vibaya, wengine wanaua, wengine wanafanya vitu vingi sana ambavyo sio sawa katika maisha. Hivyo basi, kuna wakati unatakiwa uchukue maamuzi magumu ili kuyaondoa mazoea. Usijaribu kuyapa kipaumbele mazoea. Mazoea ni adui kwako, kwa sababu hakuna mtu ambaye anazoea madhila, hakuna mtu ambaye anazoea karaha, hakuna mtu ambaye anazoea manyanyaso na mateso. Hakuna huyo mtu. Kwa hiyo wewe jaribu kuzungumza na moyo wako na halmashauri ya akili yako. Ukiona hichi ni sawa, basi wewe fanya. Tena usitoke kwangu mimi ukataka kwenda kwa mtu mwingine kumwomba ushauri. Sidhani kama anaweza akakupa ushauri mzuri, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza akakupa ushauri, atakwambia muache huyo mwanamke, halafu ikaja ikatokea wewe na mwanamke wako mkaelewana, sababu wanawake wanabadilika kama vinyonga.
Huenda baadaye akaiona thamani yako, mkaelewana, mkapendana, mkaendelea na maisha mazuri, alafu ukamchukia yule mtu ambaye aliyekwambia umwache mwanamke wako. Kwa hiyo usipende sana kwenda kuomba ushauri juu ya mahusiano yako kwa mtu yoyote yule.
Sawa, nimekuelewa.
Yale maneno uliyozungumza nafikiri atakuwa yamemuumiza tena kwa kiasi kikubwa mno. Na ningependa nikupe hii hela, utakunywa hata soda.
Tamara, ya nini hiyo hela? Wewe zuia tu.
Nimekupa tu kama asante kwa kile ulichokifanya.
Hamna, usijali. We kausha tu. Sema nini Tamara? Unajua mimi nakuelewa sana. Sasa kama hampo sawa na mshikaji, kwa nini usinielewe mimi? Unajua mimi nakuelewa sana. Tena nakuelewa.
Nani amekuruhusu unisogelee? Mimi sio malaya. Kukuomba unisaidie isiwe chanzo cha kuniona mimi rahisi hivyo. Mpuuzi wewe. Tena siku ingine ukinigusa, ukinigusa.
Mimi nilivyotoka nimekuacha wewe upo ndani, lakini ajabu wewe umeondoka na umeacha mlango upo wazi. Hivi ikatokea watu wamekuja humo wameingia ndani na wameiba hivi vitu, unataka tupelekane polisi wenyewe kwa wenyewe au inakuwaje? Tamara, hivi vitu vya ndani vikiibiwa na kufunga ujue.
Taratibu we baba. Unanifunga au tunafungana? Wewe umeondoka umeniacha mimi ndani. Kwani mimi mlinzi? Wewe una funguo yako na mimi nina funguo yangu. Kama unaona wewe humo ndani una vitu vyako vya muhimu sana, basi ungerudi uje kufunga.
Wahenga husema funika kombe mwanaalamu apite. Sasa mimi naamua kulifunika kombe, wewe mwanaalamu upite. Maana mwanaalamu wewe shida kweli kweli.
Nenda huko.
Kinasa mangatu tulijenga kwa mioyo, kicheko kilikuwa chetu hadi usiku wa giza, lakini upepo umegeuka, hatusikilizani tena.
Babe, hivi unajua kesho ni siku yangu muhimu sana?
Kila siku ni siku muhimu. Sasa sijui wewe unaizungumzia siku muhimu ipi?
Hivi umesahau kuwa kesho ni birthday yangu?
Ah, sorry baby. Kiukweli nilisahau kabisa yani. Kumbe birthday yako ni kesho.
Ndiyo, ni kesho.
Okay, sawa. Umejipanga kufanya nini kesho?
Mimi sijajua nini cha kufanya, ila nilikuwa nasubiri labda wewe utakuwa umeniandalia chochote kile.
Basi ngoja pakuche tujue kesho tunafanya nini.
Sawa.
Mapenzi hayafungwi kwa nguvu wala kwa kumbukumbu, na kuendelea kwa nguvu ni kutesa nafsi mbili. Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki, tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana
Vipi? Mbona mimi macho kodo huku? Kuna kuhusu nini wewe?
Inanihusu nini?
Wewe hizi picha zinakuhusu? Pindua komwe lako, angalia huko. Tushekeana mpaka huu hapo, umeamua kuweka wewe mwenyewe hapo. Mpaka wako huko, mimi huku. Nini sasa ukisema unaangalia angalia huko?
Kwani kuna kipi cha maana hapo unavyoona?
Unajua nisikilize kitu kimoja. Mimi ninapofanya kazi zangu nataka utulivu. Hii kazi hapa natumia akili unajua. Sasa unachoangalia kwa jirani kuna nini? Kwako wewe kuna wakamoto au?
Kuna kipi cha maana hapo mpaka nipigie kelele mimi?
Kinachosababisha utumu macho kuangalia huku unahusiana na nini na hizi picha? Umepigwa wewe au?
Kwa picha gani sasa hapo?
Kwa picha gani haswa eh? Sasa mbona unakaa unakodolea mimacho?
Kwani wewe umenionea nini?
Nimemtuma nzi.
Ishi bwana.
Wewe bwana eh. Hizi picha zikatoka zimeungua unajua. Na hiyo mimacho macho yako hiyo. Pindulia komwe huko unaangalia huku nini?
Pishi.
Ila watu wengine sio vipi? Picha hujapigwa wewe. Macho kodo kodo huku nini shobo au?
Sasa nikuletea shobo kwa kipi hapo?
Kwa picha. Halo? Yani hapa mimi nilivyokaa natengeneza hizi picha zako. Mama, picha zimetoka vizuri, yani zimetoka vizuri, sipati shida hata kwenye kuedit. Unajua uzuri wa ngozi yako wewe sio sasa na ngozi ya watu wengine hapa. Kuna wengine nikianza kuedit mpaka napata shida. Lakini ya kuona jinsi ambavyo ulivyotoka vizuri hapa, yani kama kiumbe umetoka kwenye sayari ya tatu vile, nikikutazama unaonekana Beyonce kwa mbali, Rihanna kwa mbali. Au sio na shida. Unazipata saa 6 kamili unazipata. Unataka tuongee jambo eh? Hicho nataka kuongea hapa kuna wambea, subiria kidogo. Sawa. Kuongea na watoto wazuri. Tamara. Tamara. We Tamara.
Nini bwana? Nini?
Picha zilizokuwa hapo zimeenda wapi?
Sasa mimi nahusiana nini kwa laptop chako?
Alafu unajua wewe usiniletee habari za kichizi wewe. Nimekwambia niambie picha umezifanya nini? Picha zimefutika.
Hivi wewe Maganga, mbona unapenda ugomvi? Mbona unapenda kulumbana? Sasa mimi nahusiana nini kwa kidole chako?
Tamara, unajua cheza na mshahara, usicheze na kazi yangu unajua. Hii kazi yangu unajua.
Sasa kazi yako wewe na mimi tunahusiana nini? Mimi inanihusu nini? Utajua mwenyewe wewe vipi?
Tamara, hizi picha za watu unajua. Mwenyewe saa 6 anazitaka. Mimi unafikiri nitafanya nini picha wewe umezifuta?
Una uhakika gani? Umeniona?
Mimi tuko mimi na wewe tu humu ndani wawili. Wewe unakutumia hii pia na wewe vile vile unaweza. Ah, niambie nani mwingine atakuwa kafuta zaidi ya wewe?
Sijui.
Kwa amani tuachane, tuwe na heshima ya mwisho, tukipeana mkono wa kwa heri, si wa vita bali wa moyo, kwa sababu tuliwahi kupendana, tuachane kwa amani.
Wewe Tamara, kwa nini ulifuta picha za mwenzio?
Mwenyekiti, mimi sijafuta picha zake huyu.
Alafu unajua usijitoe ufahamu wewe. Unanipotezea muda unajua. Nataka picha zangu. Usiniletee komwe lako refu kama namba za NIDA. Nataka picha zangu ujue Tamara, nitakuja kukufanya kitu kibaya ujue.
Alafu Maganga, ujue nimekuchoka. Nimechoka na mikono yako ya kila siku. Sasa leo nataka unifanye kwa kitu kibaya.
Mwenyekiti, si una namba za 911? Jiandae kupiga. Mimi yule leo namkanda. Yaani namkanda vizuri kabisa. Si unanizoea eh? Unaleta shobo kwenye jumba la jeshi. Umeavagaa mdogo wangu.
Jaribu. Jaribu kwanza.
Wewe unanitafuta nini mimi?
Nimechoka na mikwala yako ya kila siku Maganga. Sasa kama wewe mwanaume kweli, nipige.
Wewe. Maganga, wewe unajitambua wewe? Hebu kaa chini. Kaa chini. Ah, na wewe rudi kwenye nafasi yako.
Ningekunyoosha mimi. Shauri yako.
Kwa hiyo mmekuja hapa kwangu kuoneshana ubabe, si ndio? Yaani Maganga mtoto wa kiume kabisa, shababi. Unataka kupigana na mtoto wa kike? Unashindana na mtoto wa kike kabisa Maganga. Sasa hapa kwangu ulikuja kufanya nini? Eh? Yaani nataka mlete taharuki hapa kwangu, mnijazie watu nionekane kwamba hapa kwangu ni uwanja wa vita. Sasa kama ulikuwa na uwezo kuchukua maamuzi yako mwenyewe, hapa mlifuata nini? Si ungemalizana tu huko huko. Niliwahi kukwambieni kwamba mnapokuja hapa kwangu, tambueni mmekuja kufanya suluhisho, sio kuoneshana ubabe wenu.
Mwenyekiti, mimi nimechoka. Huyu ananionea sana. Kila siku mara nitoke katika kile chumba, mara sijui nimefuta picha zake. Mimi nahusiana nini na picha zake? Mimi nahusiana nini na picha zako? Mimi nimechoka.
Tamara, hebu futa machozi kwanza. Acha kulia. Msije mkanisababishia watu wakaja wakajua hapa kwa mwenyekiti kuna msiba. Mimi hapa kwangu sina msiba. Sawa. Futa machozi, shusha pressure. Alafu hapa nishapata kitu hapa. Inaonekana wewe Maganga ndio chanzo cha chokochoko zote zinazotokea. Wewe maswala kile chumba si tulishaongea tukamaliza. Tukasema kila mmoja anao uhuru wa kutumia kile chumba. Inakuwaje sasa unamfukuza mwenzio?
Mwenyekiti, yaani kuna watu wengine ni ibilisi kabisa kwenye kuchonganisha vitu. Hata mara mimi nimekufukuza kwenye kile chumba wewe. Mimi nimekufukuza mimi?
Ndio.
Hey, jamani mimi nimekufukuza wewe jamani.
Kila siku maneno yako ndio hayo, toka katika chumba, toka katika chumba. Sijui hivi sijui vile, mimi nimechoka.
Tamara, hebu shusha presha yako kwanza. Acha kulia, futa machozi. Ifikie haya mambo sasa yafikie ukomo. Wewe nyanyuka, nenda nyumbani. Nitakuita mimi kwa muda wangu. Maganga, wewe si ni kidume kabisa, mwanaume shababi, unataka kupigana na mtoto wa kike? Yaani wewe unataka kushindana na mtoto wa kike kabisa? Unajitambua vizuri kabisa. Yaani unajua mimi nilikuwa nakuona ni kijana mpole, mstaarabu. Wewe unakuwa na mambo ambayo hayaeleweki kabisa.
We Tete,
Be,
vipi?
hamna kitu.
Hamna kitu na kati nimekuona hapo unatapika.
Hamna kitu dada, ila najihisi kama naoma.
Kama ni homa, kwa nini usiende hospitali ili ujue tatizo ni nini?
Hamna, homa tu ya kawaida.
Maganga, unajua mimi nilitumia busara sana na nikawaruhusu nyie muendelee kukaa kwenye kile chumba, nikiamini kwamba kuendelea kukaa pamoja ninyi basi patapatikana amani na upendo wenu utarudi. Sikufikiria kwamba hii migogoro itaendelea, na kwa picha ambayo ninaiona hapa, sijui uko ndani ikoje.
Mwenyekiti, kusema kweli huko ndani ndo hapaeleweki kabisa. Yaani mimi na Tamara tumekuwa kama vita ya Ukraine na Urusi. Tunaelewana dakika 2, masaa 3 au siku nzima inashinda ni vurugu tu.
Maganga, mimi naomba niongee na wewe nikitumia nafasi zangu mbili kwako. Naongea kama mwenyekiti, lakini kama kaka kwako. Usipoamua wewe juu ya hili, basi jiandae kuamuliwa.
Bado sijakuelewa mwenyekiti. Kuamuliwa kivipi?
Kwa hiki nilichokiona leo, ni dhahiri kabisa Tamara hana mapenzi na wewe. Tambua ni ngumu sana kumlazimisha mtu aione thamani yako. Mbona simu inaita upokee?
Huyu anayepiga ni yule mdada ambaye niliyempiga picha, na anashindwa kupokea kwa sababu sijui nini cha kumjibu, na hata picha zake zimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana mwenyekiti.
Tambua kitu kimoja, huyu anakupigia ili ajue umefikia wapi kwenye kazi yake. Sasa usipoendelea kupokea simu, kwanza atatoa imani na wewe, lakini bado ataendelea kukusumbua. Kwa hiyo ni bora umpokelee, umwambie ukweli wote, ili aendelee kuwa na imani na wewe.
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti, na yote ulioniambia mimi nitayafanyia kazi.
Sawa, hayo ndo maamuzi ya kiume.
Naomba niende.
Basi sawa, jitahidi kuyafanyia kazi maneno yangu.
Yaani shoga yangu, nilivyojiliza leo kwa mwenyekiti, utasema sio mimi nilofanya tukio. Yaani nimeruka futi 100.
Shoga yangu kweli wewe kiboko, sio kwa kumkomoa huko mwenzio.
Chezea mimi wewe. Yes, anajifanya chizi. Mimi ndo daktari wa akili. Yaani nataka nicheze na akili yake. Yaani huwezi amini, nimefuta picha zote za yule mdada.
Sasa wewe uone unamfukuzia mwenzio wateja, unafikiri huyo dada akienda kwa kutangaza mtaani kuwa hajapata picha zake itakuwaje?
Kwani mimi najali? Hatajua mwenyewe. Yes, anataka tushindane. Mimi mwenyewe I like so much. Tutashindana hivyo hivyo.
Aya udugu, ila wewe kiboko. Vipi kuhusu vitu vya ndani? Hamjafikiria kuviuza?
Nani afikirie kuuza vitu? Pale akiuzwi kitu hadi kueleweki.
Kwa hiyo hapo unaenda wapi shoga yangu?
Nenda nyumbani, maana wewe mwehu nimemwachia huko kwa mwenyekiti. Sijui hata anaongea nini. Watajua wenyewe.
Aya, baadaye shoga yangu.
Haya, poa.
Zubeda,
Abe,
Mimi natoka mara moja.
Sawa, lakini baby, jana uliniambia leo utanipa taarifa juu ya nini cha kufanya
Nini tena?
kuhusu birthday yangu.
Leo unavyoikumbushia birthday yako utafikiri sijui nini. Kwani wewe haiwezi kapita mwaka bila kufanya happy birthday eh? Imekuwa ni kama lazima sasa kwako wewe.
Unasemaje Msekwa? Yaani wewe ndio kuniambia mimi hivyo? Sawa.
Wanawake bwana, yaani vitu vidogo wanavifanya kuwa vikubwa.
Utahangaika sana mwaka huu na bado.
Wewe maneno unamwambia nani?
Kwani unaona naongea na nani?
Mimi mwenyewe sijui unaongea na nani, ndio maana nakushangaa. Vipi hujameza vidonge nini?
Vidonge? Vidonge gani?
Ajisahau kama jina lake lipo kwenye kitabu cha watu wa Milembe. Wewe kunywa dawa wewe. Kunywa dawa nakwambia, fata ushauri wa daktari. Ugonjwa wako ukianza hapa pilika pilika mtaani. Hakikisha unakunywa dawa. Oh, shauri yako. Mgaga na upo aliwali mkavu wote ula mbichi ujue.
Kwa Maganga michizi.
Ona sasa. Umeanza kuutaja mwenyewe dalili za ugonjwa wako kama mimi sijausema. Mimi nimeongea kwa wewe chizi au wewe mwenyewe ndio unatamka kwa wewe ni chizi?
Naona hatuheshimiani. Dharau zimezidi, si ndio?
Wewe pita, sina mkuki mie, wewe alamu kwangu, sijakuzaa mie. Sasa udugu wangu, kuna kitu kidogo naomba nikwambie, unisaidie kidogo tu. Yaani leo jaribu hata kufanya ubinadamu. Kuna mdada hapo anakuja yule ambaye nilompiga picha. Kwa hiyo naomba muombe mimi sipo.
Haya.
Umenielewa udugu wangu?
Sawa.
Baadaye nakuwekea chips kuku. Umenielewa? Fanya hivyo. Sawa?
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, huyu kaka mpiga picha sijui nimemkuta.
Maganga. Una shida naye gani? Au nawe ndio ushapigwa tayari?
Kupigwa? Kupigwa kivipi? Mbona sijakuelewa?
Kwanza niambie una shida naye gani?
Jana ulitukuta pale ananipiga picha. Nilikuwa napiga picha kwa ajili ya birthday yangu. Na tulikubaliana kabla ya saa 6 usiku atakuwa amenitumia picha zangu. Sasa cha ajabu hakuna picha wala chochote kile. Na nikimpigia simu zangu hapokei kabisa.
Pole sana dada yangu. Na hiyo ndo tabia yake. Navyokuambia akakuona huko njiani, kakimbia mbio mbio kaingia humo ndani. Na akasema nisikwambie kama yuko ndani. Sasa hapa inabidi twende humo ndani. Umwangalie mwenyewe.
Hapana, siwezi kuingia ndani. Ninachokuomba tu niitie.
Hamna, we twende tu, mimi si nimekuruhusu.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Ninachoomba tu naomba uniitie.
Basi sawa. Twende.
Maganga, we Maganga,
Eh,
njoo.
ameondoka?
Ndiyo
Una uhakika?
bwana, kama uamini basi.
Kwa amani tuachane, bila lawama wala chuki. Tusihesabu makosa.